Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waheshimiwa watukufu Islam, ninaanza kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah tabaraka wa taala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mwalimu wa umma huyu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislam, maneno mazuri ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mambo mabaya, dada yangu, kaka yangu, ni mambo ya uzushi ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yasiyokuwa na asili katika kitabu, yasiyokuwa na asili katika mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yasiyokuwa na asili katika mwenendo wa maswahaba vipenzi vya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mambo hayo huchukuliwa kuwa ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja mwa sababu ambazo zitampeleka mja katika moto wa Jahannam. Tunakuomba ewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza utukinge na upotevu, pili utuepushe na moto wa Jahannam. Waheshimiwa watukufu Islam, ninakuhusieni na huku nikihusia nafsi yangu usia uliokuwa bora, usia wa mwanzo, kadhalika usia wa mwisho aliyotuhusia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Usia huyo walishikamana nao maswahaba vipenzi vya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kaka yangu, dada yangu, maisha mazuri ni ucha Mungu, kumwogopa Allah ndiyo kufaulu katika maisha yetu duniani, ndiyo kufaulu katika maisha yetu kaburini, ndiyo kufaulu katika maisha mazito ya hiyo siku nzito inayotusubiri mie na wewe. Ucha Mungu ndiyo utatufaa na ndiyo utayetunusuru na hiyo hali nzito ya siku ya Kiyama. Sikia anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi jichunguze, ndugu yangu, ni kitu gani ambacho ulichojitangulizia kitachokusaidia katika maisha ya hiyo siku nzito ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, ni mgeni mtukufu mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ni mgeni mwema mwezi mtukufu wa Ramadhan, tayari ameegesha katika anga la dunia mgeni kutoka kwa Allah, mgeni anayekuja na thamani iliyokuwa nzito kwa wewe utayeshikamana kama alivyoshikamana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha almuslimun, tumtazame Mtume Muhammad. Enyi ndugu zangu Waislamu, waheshimiwa watukufu Islam, inna shahra Ramadhan shahrun ibadatin wa taa. Elewa ndugu yangu, huyu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa ibada, mwezi wa watu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, wa taqarrubin ila Allah azza wa jalla, ni mwezi wa mja. Jisogeze zaidi kaka yangu, toa muda wako, jikurubishe zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bianwai lqurbati, kwa aina tofauti yoyote ile ya kujikurubisha kwa Mola wako, wal a'mali salihati, na kuweza kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Huyo ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anazidisha ya kheri katika huyu mwezi wa Ramadhani watukufu Islam. Kana min hadyihi sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadhana al-iktharu min anwa'i al-ibadati, ulikuwa mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika mwezi wa Ramadhan, Mtume alikuwa anazidisha ibada. Wa kana yakhusu Ramadhana min al-ibadati bima la yakhusu ghayrahu min ash-shuhur. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa anauchukua huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani haswa, anazidisha ibada kuliko namna alivyotekeleza ibada hizo katika miezi ya kawaida. Watukufu Islam, huyo ndiye Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Sikia hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, qal Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Sikia mwenendo wa Mtume, kwa nini alizidisha ibada katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Abu Huraira anasema Mtume Muhammad anasema, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, ilikuwa inapofika usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, pindi mwezi unapoandama, watukufu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba sufidati shayatin, huyo usiku tayari Allah subhanahu wa ta'ala anawachukua mashaitani, anayapiga pingu watukufu Islam. Wa maradatul jin, kisha anachukua majini yale mabaya anayaweka kando watukufu Islam. Wa ghulliqat abwabu nar falam yuftah minha babun, kisha anafunga milango ya moto, hakuna mlango hata umoja hivi uko wazi wa moto wa Jahannam, milango yote imefungwa. Wafutihat abwabul janna falam yughlaq minha babun, kisha anafungua milango ya pepo. Sasa hivi ndugu yangu, milango ya pepo iko wazi, ni wewe kutenda madogo ulipwe rundo ya malipo ya kheri. Pepo hiyo ndugu yangu Muislamu inatutafuta mimi na wewe. Ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhani, amri kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, pepo imefunguliwa, moto umefungwa.
Wayunadi munadi, kisha ananadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mja mwema unayetaka mazuri, unayempenda Mola wako, unajua hii ni dunia, leo tuko, kesho hatupo. Aqbil, karibu mja mwema, tende yaliyokuwa mazuri. Ni wakati wako ndugu yangu Muislamu. Wa ya baghi shari aqsir, na wewe uliyetenda madhambi, labda ulivuta bangi, labda ulikuwa mlevi, labda ulikuwa mzinifu, labda ulikuwa mchonganishi, labda ulikuwa mtu wa vigavu. Aqsir, achana na hayo ndugu yangu, ni wakati wa wewe kurudia kwa Mola wako. Umeyatenda sana miezi 11, fursa hii unapewa na Allah. Amka ndugu yangu, jisogeze kwa Mola wako, achana na mabaya. Ni mwezi wa mimi na wewe tubadilike. Ndugu yangu, hesabu ni Ramadhani ngapi ulizozawadiwa na Allah, ni Ramadhani ngapi ulikwisha zifunga. Ni wewe mwambie Allah, nakubali Allah, ninaacha Allah, ninabadilika Mola wangu, nijalie Ramadhani hii iwe ni sababu ya mimi kubadilika na nibaki katika mwenendo uliokuwa mazuri, na ikiwa ni yangu ya mwisho, Mwenyezi Mungu ninakuomba iwe ni sababu ya yao kunitetea hiyo siku nzito ya Kiyama. Walillahi utaqau minan nar, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kunapokinga waja na moto wa Jahannam. Akhrajahu Tirmidhi. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, shahru Ramadhan shahrun ibada, mwezi mtukufu wa Ramadhan huyu ni mwezi hasa wa ibada, mwezi wa watu kuwa na subira, mwezi wa watu kuvumilia, mwezi wa watu kutafuta kheri. Wa min ibadati nabii sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadhan, na jambo la kwanza kabisa miongoni mwa ibada za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, siyamu Ramadhan. Mtume alikuwa unapoandama mwezi wa Ramadhan, ibada ya kwanza anashikamana na funga ya huyu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule atayepata bahati miongoni mwenu wa kushuhudia huyu mwezi akaufika ndanimo, basi ni lazima aweze kufunga huyu mwezi wa Ramadhan. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man swama ramadhana imanan wahtisaba, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan kwa imani, kwa kusubiri, kwa kutekeleza yaliyokuwa ya kheri, na huku anataraji ipo siku atalipwa kwa haya yote aliyoyatenda. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe aliyotangulia katika madhambi yake watukufu Islam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema pia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, atakum shahru ramadhana, atakum shahru ramadhana, umekujieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, huyu ni mwezi wa baraka ndugu yangu. Faradallahu azza wa jalla siyamahu, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala alifaridhisha swaumu, mimi na wewe tuweze kufunga. Rawahu Muslim. Hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man taraka ightinam hadha fadailu hadha ash-shahr. Waheshimiwa watukufu Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha vikubwa kwa yule ambaye ataupuuza huyu mwezi, ule ambaye ataacha kushikamana na mazuri katika huyu mwezi, ule ambaye ataona Ramadhani ni mwezi wa kawaida. Watukufu Islam, siku moja Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama saida alminbara, alipanda kwenye mimbar, faqala amin. Masahaba wakamsikia Mtume anasema amin. Kwa mara ya pili akasema amin. Kwa mara ya tatu akasema amin. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoteremka wakamuuliza, ya Rasulallah, innaka sa'ata alminbara, hakika wewe tulikuona unapanda kwenye mimbar, kisha tukakusikia unasema amin, amin, amin. Kuna nini ya Rasulallah? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema ni kweli, atani Jibrilu, amenijia Jibril, amenijia Jibril. Faqal, kisha akasema raghima anf, ameangukia pua, ameangamia yule ambaye atapata bahati ya kuishi na wazazi wawili, atapata bahati ya kuwadiriki wazee wake baba na mama, kisha wakamuitika Allah wazee hao, lakini hakusipata radhi za wazazi, ameangamia mtu huyo. Jibril akanambia sema amin, fakultu amin, nikasema amin. Amin ya pili, watukufu Islam, yuko katika khasara yule mja ambaye ataposikia jina langu mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam linapotajwa sehemu, kisha asinitakii rehma. Jibrili akanambia sema amin, nikasema amin. Amin ya tatu, ndugu yangu, ameangamia yule Muislamu, yuko katika hasara. Muislamu ambaye atapata bahati ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani ikaondoka, bado ni mchonganishi. Ramadhani ikaondoka, bado ni mzinifu. Ramadhani ikaondoka, bado ni mlevi. Ramadhani ikaondoka, bado anachonganisha watu, bado anavuta bangi. Ramadhani haikumbadilisha. Qul amin, sema amin. Fakultu amin, Mtume anasema nikasema amin. Waheshimiwa watukufu Islam, ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, faala kulli muslimin an yahdhura min idaati awqat fima yuskhitu Allah au fi almubahati allati la yu'jaru alaiha. Ni juu kwa kila Muislamu ajitahidi wallahi katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhan, asipotezi hata dakika moja, asiyatendi yale ambayo yanamuuzi Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa dakika moja, au asiyatendi yale ambayo labda si madhambi, siyo madhambi, lakini akiyatenda hakuna ujira anaopata mbele ya Mola wake. Achana na hayo, sekonde moja, dakika moja ya mwezi wa Ramadhan ina thamani kushinda dhahabu ya thamani. Wallahi ndugu yangu Muislamu, hawa wanayoyaona haya Ni wale ndugu zetu waliotutangulia makaburi, waliotutangulia makaburini, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola wetu turejeshe ya Allah tupate bahati ya kufunga mwezi wa Ramadhan. Lakini bahati hiyo ndugu yangu tayari imekwisha ondoka, wala hawataipata. Innal musiha idha raa almuhsinina yawma alqiyama. Ndugu yangu Muislam, hakika mtu mbaya aliyepuuza mwezi mtukufu wa Ramadhan akaona ni jambo la kawaida, akaona ikiingia tunafunga na ikitoka basi tunaacha. Atapowaona waja wema waliyeshikamana na Ramadhani ipasavyo, hiyo siku nzito ya Kiyama, nadama ala isaatihi, huyu mtu aliyeupuuza mwezi wa Ramadhan atajuta kwa makosa, kwa yeye kupuuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu Islam, watamanna na atatamani watukufu Islam an yakuna mithlahum, awe kama wale watu wazuri walioshikamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walakinna haihata an yanfaa an-nadam, lakini ole wake maskini, majuto yako hayatakusaidia lolote wewe unaepuuza huyu mwezi. Yajidul buka, utaambukia ni machozi, utaambukia maumivu, hakuna lolote litalokusaidia isipokuwa ni kudondoa machozi mengi siku ya Kiyama. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu uliupuuza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna minan nasi man yasumu ala sabili al-ada. Mtume Muhammad anatuambia kuna watu maskini wanafunga tu kwa mazoea, walizoea ukiingia Ramadhani tunafunga na ikiondoka tunafungua. Fala yakunu lisiyami athar fi ta'dili sulukihi, wallahi saumu zao haziwabadilishi tabia. Fala yu'rafu min maani siyami shay'an illa imtina'i 'anil ju'i wal 'atish. Kuna watu hawajui maana ya saumu, wanafikiri saumu ni kujiziwia tu na kula, kujiziwia na kunywa. Ndiye maana utamkuta Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kakodesha mikanda ya filamu za seri, sala ya tarawehe, yeye amekaa kwenye TV, ikiisha anabadilisha mkanda. Ukimuuliza anakwambia haya ndiyo yananisaidia mimi kusubiri muda wa daku, nikisinzia kuamka matatizo. Muda wote anaumalizia katika kuona filamu za seri. Watukufu Islam, utajuta ndugu yangu kwa muda unaopoteza ndani ya Ramadhan. Dakika moja ya mwezi wa Ramadhan thamani yake ni kubwa zaidi ya dhahabu yenye thamani. Ndivyo walivyosema wana wa ilmu. Shikamana na huyu mwezi wa tukufu Islam kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, kuna watu swaumu zao utamkuta Muislamu ameshinda na njaa, maskini anajua swaumu ni kujiziwia kula, maskini anajua swaumu ni kujiziwia kunywa. Sikia watukufu Islam anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithun sahih, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Waheshimiwa watukufu Islam, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan hataki kuacha maneno mabaya kinywani mwake, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani hataki kuwa mpole ndani ya Ramadhani, Yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani hataki kufunga kama walivyoufunga maswahaba, falaisa lillahi hajatun, Mwenyezi Mungu mtu huyo hana shida naye, na yeye Mwenyezi Mungu mtu huyo hana shida naye kwa yeye kuacha chakula chake na kuacha kinywaji chake. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud. Wa qala sallallahu alayhi wasallam aidha, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya tena, siyamu junna. Mtume anasema asiyamu junna, saumu ni kinga inayomkinga mwene nayo na machafu. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, itapokuwa siku ya mmoja wenu kafunga, fala yarfuthu, asifanyi mambo mabaya ya kumuzi Allah, wala yafsuku, wala asifanyi fisq. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, fa in sabahu ahadun, na atapotukanwa labda yumo ndani ya swaumu kisha akatukanwa, falyaqul inni swaim, ajibie amwambie ndugu yangu, mimi nimeswaumu, mimi nimefunga. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadha huwa siyamu almatlub, hii ndiyo swaumu inayotakikana, alladhi yasilu bisahibihi ila naili almarghub, ndiyo swaumu ambayo inamfikisha mwene nayo katika malengo yanayohitajika ya Ramadhan. Ni malengo gani ndugu yangu? La'allakum tattaqun. Ramadhani inakuja ili mimi na wewe tupate ucha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, utakuwa mcha Mungu vipi? Unafunga Ramadhani na kuhamisha maneno. Utakuwa mcha Mungu vipi? Unafunga Ramadhani kugavua ndiyo kwako. Utakuwa mcha Mungu vipi? Uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, simu yako ni kuandikiana na wanawake maneno mabovu. Unapanga namna gani itavyoondoka uichafue ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa mcha Mungu vipi? Maskini umepepea ukapuliza moto, bado unaendelea ndani ya Ramadhan ili fulani na fulani waachane. Utaupata ucha Mungu vipi? Hautaki kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu wa Islam, sikia anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rubba saimin, anasema Mtume Muhammad, rubba saimi hadhuhu min siyamihi aljuu wal-atish. Kuna watu maskini huenda saumu zao hiyo siku ya Kiyama hazitowasaidia lolote isipokuwa wameshinda na njaa mwezi mzima, hazitowasaidia lolote isipokuwa wataambukia kiwi na njaa. Huyu ni Mtume Muhammad. Ndugu yangu, tushikamane na ibada kama alivyoitekeleza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Inakuja Ramadhani, bahati tumeipata. Ongera na pongezi kwako wewe utakayeshikamana na ibada kama alivyofunga Mtume Muhammad, na hasara kwako wewe utakayepuuza mwezi wa Ramadhan ukauona si lolote wala si chochote. Watukufu Islam, miongoni mwa ibada za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, qiyamu Ramadhan. Mtume alikuwa anasimama sana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hakuwa mvivu Mtume Muhammad, hawakuwa wavivu maswahaba wa Mtume Muhammad. Wamechoka ndani ya huyu mwezi, wamesimama sana kwa kutafuta radhi za Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Waheshimiwa watukufu Islam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana, yule atakayesimama mwezi wa Ramadhan akachoka ndani ya mwezi wa Ramadhan, akachoka akitafuta radhi za Allah, imanan wahtisaba, kwa imani iliyokuwa thabiti, na akavumilia na akataraji malipo kwa Allah. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Hakuna zawadi nyingine atayoipata mja huyo isipokuwa atasamehewa madhambi yake aliyoyatenda. Waheshimiwa watukufu Islam, qiyamu Ramadhan, kisimamo cha Ramadhan, shamilun lisalati fi awwali llaili ila akhirih, ni mkusanyiko wa sala zote zinazoanza mwanzoni mwa usiku mwa Ramadhan hadi mwisho mwa usiku, zinazoanza mwanzoni mwa usiku hadi mwisho mwa usiku. Ibada hizo ni katika visimamo vya Ramadhan. Fatarawihu min qiyami Ramadhan, sala ya tarawehe ndugu yangu ni katika visimamo vya mwezi wa Ramadhan. Yanbaghi alharsu alaiha, inatupasa tupupie ibada hii tukufu ya tarawehe, wakhtinamu biha, kisha tushikamana nayo ukweli wa kushikamana, ukweli wa kushikamana. Wahtisabu alajir wa thawab min Allahi alaiha, na huku tukitaraji ujira na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, wa hiya layali maaduda, ni mausiku yenye kuhesabika. Ibada hiyo itaondoka ndugu yangu, kuipata tarawehe nyingine majala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuipata tarawehe ndugu yangu ni bahati iliyokuwa kubwa. Ikiondoka ndugu yangu, tayari buriani imekwenda, hatuna uhakika wa kuidiriki ya mwakani. Ndugu yangu, amka, usipuuzi ibada hii, usipuuzi tarawehe, ni katika visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waheshimiwa watukufu Islam, kwa nini ibada hiyo imeitwa tarawehe? Lianna nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa akisali ibada hiyo anaikokota ukweli, alikuwa anairepeza kila anaposali raka nne zimemalizika, istirahu qalilan, masahaba wanachoka, miguu imewauma kwa kisomo kirefu, wanapumzika kidogo huku wakinyoosha miguu. Thumma stanifu, kisha baadaye watukufu Islam anawasimamisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wanaendelea na ibada hiyo. Alikuwa akiitekeleza ibada hiyo hadi nusu ya usiku. Yamekuja katika hadithi, wakatwambia wana wa ilmu, tarawehe ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ilikuwa inamalizika saa 6 ya usiku, wengine wakasema saa 7. Wa maa dhalika, lakini pamoja na hayo masahaba wakamwambia Mtume, zidisha, zidisha, tuko tayari kuchoka kwa kutafuta radhi za Allah, tuko tayari kuchoka tuitafute pepo, ndugu yangu Muislamu. Lakini watukufu Islam, idha nadharta alyawm ila ahwali kathirin min aimma, ukitizama leo wallahi hali za waimamu wengi wa leo, tajidu annahum yusalluna tarawihi kamila, utakuta misikiti mingi watukufu Islam, tarawehe iliyokamilika wanaisali dakika 30 Au aqallu min dhalik, au chini ya 30, lakini watu wanashindwa kusubiri, wanashindwa kusimamisha ibada hii. Watukufu Islam, sikia anavyosema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man salla tarawih, yule atayesali sala ya tarawehe maa al-imam, pamoja na imam, hata yansarifa, hadi taraweha akamaliza pamoja na imam, kutiba lahu baqiyatu lailata, Mwenyezi Mungu atamwandikia ya kwamba mja huyo amesali usiku mzima akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ninaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya tena. Ninazitaka ziada na rehma na amani zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislam, shaharu Ramadhan ni huyu mwezi mtukufu wa Ramadhan, shaharul Quran ni mwezi wa Quran, mwezi ambao sheria yako iliyoteremka iliteremka ndanimo, ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huyu mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kimeteremka kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Quran. Waheshimiwa watukufu Islam, ni mwezi wa watu kuzidisha kusoma Qur'ani kwa sana. Huyu ndiyo mwezi wa watu kusoma Qur'ani kwa sana. Sikiliza wema waliotutangulia. Kuna mtu kawaida kusiku moja alikuwa anahitimu mushafu mzima. Kuna wale walihitimu mishafu miwili ndani ya siku moja. Ramadhani inaondoka siku 30, kazunguruka mushafu mara 60. Ndugu yangu, mwezi huyu ni mwezi wa Qur'an. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ajwada nnas, alikuwa ni mwingi wa kupupia kheri kuliko watu wote. Haya ndiyo alikuwa akiyatekeleza Mtume Muhammad. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Tizameni sasa Mtume ndani ya Ramadhan, kheri ambayo alikuwa anapupia zaidi, hina yalqahu Jibril, kila anapokutana, pindi anapokutana na Jibril, fayudarisuhu alquran, hakuna kheri alikuwa anamwambia isipokuwa Jibril anamsomesha Mtume Muhammad Qur'ani watukufu Islam. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, ajwadu nnasi bil khair min rihi almursala, alikuwa mwingi wa kheri kuliko upepo uliotumwa. Alikuwa anapupia kheri kuliko hata upepo kimbunga cha kutuma. Waheshimiwa watukufu Islam, muttafaqun alayhi. Ndugu yangu Muislam, fi hadha shahr, katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhan, yanbaghi lana an nukthira fihi dhikr, inatupasa mimi na wewe tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, tuombe dua sana. Ndugu yangu Muislam, ndo mwezi wa wewe kumwomba Allah mipango yako. Ndugu yangu, ndiyo mwezi wa wewe kumlilia Allah matatizo yako. Ndugu yangu, ndiyo mwezi wa wewe kumlilia Mola wako akurahisishie maisha yako. Ndugu yangu, ndiyo mwezi wa wewe kumlilia Allah aweze kuturuzuku hiyo pepo ya Firdausi. Lakini pamoja na hayo, katika utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Na manabii yote ambao walitangulia ndani ya mwezi mtukufu huyu, sikia yale waliokuwa wakiyataja watukufu Islam. Wa min al-adhkari an-nabawiyyati ar-ramadhaniyya, sikia utajo wa manabii ndani ya Ramadhan. Alikuwa Mtume Muhammad na manabii wengine, idha raa al-hilala, wanapoona mwezi umeandama, pale pale Mtume anamkabir Allah akisema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله هلال الرشد وخير. Hayo ndiyo aliyokuwa akitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na utajo mwingine ndani ya mwezi wa Ramadhan, Mtume ilipokuwa ikifika muda wa iftar, anachukua chakula na kila baada ya kufuturu kwa bismillahi, baada ya kula kile chakula cha kwanza, anasema Mtume Muhammad, dhahaba dhamau, kiwi kimeondoka. Dhahaba dhamau, kiwi kimeondoka. Wabtalatil uruq, kiwi kimeondoka na mishipa yako imefunguka. Wathabata al-ajru insha Allah, na ujira umethibiti akipenda Mwenyezi Mungu. Na utajo mwingine wa kuaga Ramadhani ilikuwa inapoingia 10 la mwisho. Mama Aisha, mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema, nilimuuliza Mtume Muhammad, ni utajo gani mimi nikiona Ramadhani 10 la mwisho limeingia nikitambua Lailatul Qadr? Mtume anamwambia, quli, sema yafuatayo: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni msamehevu, unawapenda wanaokuomba msamaha. Ya Allah, tusamehe madhambi yetu. Shahru Ramadan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru it'amil miskin, ni mwezi wa watu kuwalishiza maskini wa Kiislamu. Ni mwezi wa watu kuwatafuta wazee wasiojiweza, zitowe sadaka kwa sana, kuwafuturisha ndugu yako, ndugu zako Waislamu. Ni mwezi wa watu kuwatafuta wajane, wamama wa Kiislamu waliofiliwa na wamume wasiokuwa na uwezo, ukawalishiza chakula. Ni mwezi ambao tutembelee vituo vya mayatima, tuwalishize mayatima, tuwafariji mayatima. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi na yule atayempa yatima furaha tutakuwa sambamba ndani ya pepo ya Firdausi. Ndugu yangu, hakikisha kila siku umetafuta mgeni nyumbani kwako. Wewe mwenye uwezo, tafuta vituo vya mayatima, peleka kilo 5 za sukari. Tafuta vituo vya watu ambao labda wamepatwa matatizo, wakabomokewa na majumba, labda wakahama makazi yao, wapelekee chakula. Ndugu yangu, huyu ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miezi 11 ulikula peke yako, mwezi huyu changia na wenzako. Ndugu yangu Muislamu, Mtume anasema yule atakayemfuturisha ndugu yake Muislamu anapata thawabu za yeye kufunga, na za yule ndugu yake anazipata, na yule aliyefuturishwa hapungukiwi na lolote. Huyu ni mwezi wa tukufu Islam, unayatenda madogo malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na usiupuuzi, huenda ukiondoka maskini hautaidiriki Ramadhani nyingine. Kuna siku moja ndani ya Ramadhani ambayo ni siku ya Lailatul Qadr. Mtume anasema Yule atayezikosa kheri za Lailatul Qadr basi amekosa kheri zote. Ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala anapanga makadara ya mwaka mzima. Huyu usiku wa Lailatul Qadr ndani ya Ramadhan, Mwenyezi Mungu anapanga watu wataokufa hawataidiriki Ramadhan. Anapanga Allah watu watakaoolewa, anapanga Allah watu wataopata riziki, anapanga Allah watu ambao wataachana. Makadara ya mwaka mzima yanapangiwa ndani ya Lailatul Qadr. Ndugu yangu Muislam, ni siku ya wewe kujisogeza kwa Allah, mlilie Mwenyezi Mungu. Kama kuna mabaya ambayo labda nimepangiwa, Mwenyezi Mungu ninakuomba yabadilishe kuwa mazuri, na kama ndiyo Ramadhani ya mwisho, Allah ninakuomba unijalie nitapokutana na wewe nikutane ili hali nimepata radhi zako. Kwa kumalizia, ndugu yangu Muislamu, sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan na katika siku za kawaida. Mtume alikuwa anatoa sana, hatazami nimetoa alfajiri ya dhuhuri sitowi, atazami nimetoa jana leo sitowi, atazami jana nimemuita mgeni leo simuiti mgeni, atazami jana nimefanya hiki. Alikuwa anatoa. Siku moja akatembelewa na jamaa mmoja watukufu Islam. Alipomjia Mtume Muhammad jamaa huyo, Mtume Muhammad akampa zizi la mbuzi, na katika upokezi mwingine Mtume alimpa kondoo nyingi ambazo hazina hesabu. Watukufu Islam, jamaa yule alikuwa si Muislamu, akashtuka kuona namna gani Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anampa zawadi hiyo. Wanatuambia wana wa ilmu, alimpa mbuzi ambazo au kondoo ambazo ukihesabu hauwezi ukaziweza idadi yake. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamaa yule watukufu Islam alirudi nyumbani kwake, katika watu wake anapiga kelele huku furaha imemjaa, anaporomoa machozi, anawaita watu wake, ya qaum, enyi watu zangu, aslimu, ingieni ndani ya Uislamu, mmekawia. Fa inna Muhammadan, hakika huyo mtume mnayemsikia Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoa vya kutoa. Wallahi, anapotoa hachelei hata ufakiri. Alikuwa anawapa wenzake, nyumbani kwake njaa inatawala, alikuwa anapana, yeye analala njaa. Huyu ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapotoa ndugu yangu usinunguniki, unapotoa usisemi nimetoa jana. Unapotoa ndugu yangu, toa na roho ya furaha. Muislamu mzuri anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemtangulizia ndugu yake kheri, kisha nafsi yake akaichelewesha. Na ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammad. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyi almustafa warasuli almujtaba faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalik faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي،
الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معكم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أهله علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.